Kwa hiyo kilichotuleta hapa ni tukio ambalo nilipewa majukumu kama kiongozi na timu yangu ya utendaji kutatua mgogoro wa Mbeya. Kwa hiyo Mbeya tulipofika kama watendaji, sitaingia in detail sana kwa sababu mambo mengine ni ya kiofisi, na hapa tunatoa taarifa ili isipotoshwe kwenye umma, kwa sababu watu wengine wanatoa taarifa kwenye umma kupotosha. Tunataka watu wajue kitu gani kilijiri na maamuzi gani tumeyafanya sisi kama viongozi, tumechukua majukumu yetu. Kilicho kamati tendaji ya Mbeya mjini, wanachama walituhumu kwa sababu hiki chama ni chenu, hata mimi hapa sio changu, ni cha wana chama. Waliwapa fursa ya kujitetea kwamba mnafukuza wanachama ovyo, hamfanyi vikao vinavyotakiwa na tuhuma nyingi ambazo sitaki kwenda kwenye detail. Wao badala ya kutumia ile fursa ya kujitetea wakaanza kuleta vurugu, wengine wanazima taa, wengine wanasema hawana imani na meza, wanagonga wakati yani kesi imefika mwishoni, alafu unasema humkubali hakimu. Hakimu si unamkataa mwanzoni jamani. Hakimu wao unamkataa wapi? Wakasema hawataki hakimu. Mwenyekiti akaongoza mapambano ya kusema watu watoke nje. Huo ulikuwa ni utovu wa nidhamu, na sio utovu wa nidhamu kwa Msigwa, ni utovu wa nidhamu kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini vile vile ni utovu wa nidhamu ya mamlaka ya kanda, kitu ambacho kwa uongozi wangu na wenzangu hatutokubali kuvumilia mambo haya, kwa sababu utovu wa nidhamu wameufanyia kwenye mamlaka ya kanda ambayo tulipewa majukumu ya kutatua mgogoro huo, na wao hawakutaka kutii mamlaka tulionayo. Kwa hiyo kanda tumechukua hatua hizo, na sisi kwa mamlaka tulionayo kama wasimamizi wa nidhamu, na kwamba wale watu hawakutaka kutusikiliza, tunavunja uongozi wa jimbo la Mbeya mjini. Tumeuvunja uongozi wa jimbo la Mbeya mjini na tunawapa mkoa siku 3 kwa mujibu wa katiba, kama nilivyosema, siku 3 kuunda timu task force ambayo kwa mujibu wa katiba yetu ambayo itasimamia shughuli za chama. Yani kwa sasa shughuli hii tunaikabidhi mkoa, lakini mkoa ndani ya siku 3 iunde task force ambayo itasimamia shughuli za chama, na tunaipa miezi siku 60 iandae, iunganishe wanachama, iandae uchaguzi mkuu wa jimbo la Mbeya mjini, tupate viongozi walio halali. La pili, chama kanda imewaandikia barua wale wote 11 watovu wa nidhamu, kwa nini wasifukuzwe wanachama baada ya kuonyesha utovu wa nidhamu katika mkutano wa kanda. Kwa hiyo kwa sasa kwa mujibu wa ibara ya 634 muundo wa vikao, viongozi na mawasiliano ndani ya chama, hiyo task force ndio itakayoshughulikiwa na nafasi zitajazwa kwa mujibu wa ibara ya 613 ya katiba za utendaji wa ngazi ya juu husika, ambao mpaka sasa bado ni wanachama halali. Kama hawajalizika na maamuzi haya, wanayo haki ya kukata rufaa wapi? Taifa. Kwa hiyo tunatoa hiyo nafasi. Kwa hiyo kwa kifupi, mengine tutaandika kwenye barua, vikao tutakavyowaita. Hayo ndio yaliyojiri.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama Kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.